Hili wiki limekuwa zuri sana kwa wale wote ambao wanatamani kumuona mtoto wa Paula. Unajua Watanzania wengi sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Paula pale chini utakutana na comments mbalimbali. Watu wengi wanasema jamani, tunaomba walau umuoneshe mtoto huyu kwa picha moja tu tumuone vizuri kabisa, kwa sababu hadi sasa hivi kuna picha mbalimbali ambazo Paula ameweza kutupostia kuanzia siku ya Jumatatu hapa. Unajua mtoto huyu sasa hivi tayari ametimiza miezi 6 na kuna sherehe ambayo amefanyiwa akiwa anatimiza miezi 6 na vitu kama hivyo. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo Paula ameanza kushare na sisi kuanzia siku ya juzi hapa. Kuna picha ya kwanza alikuwepo yeye pamoja na Marioo na mtoto huyu ambaye ni Amara, lakini pia kuna picha ambazo Paula ameshare na sisi moja kwa moja siku ya jana, na picha hizi ukizoom vizuri kabisa utamuona mtoto wa Paula vizuri kabisa namna ambavyo alivyokaa, rangi yake na kichwa cha mtoto huyu kilivyokaa. Sasa moja kwa moja Tanzania, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema bila hata mtoto huyu kugeuka, ni wazi kabisa kwamba mtoto huyu ni kama kwa asilimia 70 hivi amefanana sana na Marioo. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anawaza hivyo kwamba sasa hivi mtoto wa Paula ni kama anafanana sana na Marioo kwa sababu rangi inaonekana kabisa kwamba amechukua ya Marioo na vitu kama hivyo, lakini pia hata kichwa hivi ukiangalia kwa mbali hivi ni kama amechukua cha Marioo. Sasa hivi Watanzania tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba mtoto huyu akigeuka atakuwa amefanana na nani. Unajua mara nyingi sana kwa watoto wa Kitanzania, haswa hawa watoto wa watu maarufu, mara nyingi sana huwa baada ya mwaka mmoja hivi au baada ya miaka miwili ndo rasmi kabisa wanaonekana. Lakini mtoto huyu wa Paula tumekuwa tuna hamu naye sana kumuona kwamba atakuwaje. Hivyo bado miezi 6 tumuone Amara. Unajua hilo ndo jambo ambalo sisi tunahisi kwamba Paula ataweza kutuonesha mtoto huyu baada ya miezi 6 kuanzia sasa. Mtoto huyu akifikisha mwaka mmoja tu, hapo ndipo ambapo tutapata bahati sasa ya kumuona Amara vizuri kabisa. Lakini kwa sasa hivi tuendelee tu kuenjoy na picha hizi mbalimbali ambazo Paula anatupostia moja kwa moja kupitia Snapchat huko na Instagram, lakini hamuoneshi vizuri mtoto huyu, ni kama anamficha na mambo kama hayo. Bana, tukutane hapo chini, lakini tuna imani kabisa kwamba mtoto huyu atachukua uzuri wa baba pamoja na mama. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.